Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumza kuhusiana na watu wa nne. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema walilmuhsini arba'u khiswalin, yani ana mtu mwema mambo manne. Tutazungumzia kuhusiana na alama nne, sio watu wanne. Tutazungumzia kuhusiana na alama nne za mtu mwema. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja aweze kuzisikiliza ili ajue ni kipimo cha yeye kufahamu, je, alama hizo anazo? Kama huna, basi ni vizuri kufanya juhudi kuzitafuta uwe nazo. Na kama unazo, basi ni vizuri sasa uweze kufanya juhudi kuziendeleza. Kwa hiyo ni vizuri kubakia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Anasema Mtume, awaluha, alama ya kwanza, mtu mu'min, mtu mwema. Kwanza, takunu sariratuhu aslahu min alaniyatuh, ni kuwa mtu siri yake ni nzuri zaidi kuliko dhahiri yake. Yaani hivi anavyoonekana kwa watu ni vyengine kuliko siri yake. Siri yake huwa ni nzuri zaidi. Kweli anaswali akiwa na watu, anachanganyikana watu katika mihadhara mbalimbali, lakini wakati ule wa siri hufanya ibada nyingi. Anaswali wakati wa usiku mwingi, anatoa sadaka akiwa haonwi, anafunga watu wakiwa hawajui. Basi ukiwa nalo hilo, ikiwa siri yako ni nzuri zaidi kuliko dhahiri, hii ni alama ya kwamba ni katika watu wema. Haya, nyingine anasema wayuhsinu liman asaa alaihi, na vile vile humfanyia wema yule mwenye kumfanyia uovu. Ukiona wewe mtu anakufanyia uovu halafu wewe huna mpango wa kulipiza uovu huo, ubaya huo, bali badala yake wewe unamfanyia wema, umemuomba kakunyima, wewe ukampa, hiyo ni alama ya kwamba wewe ni mtu mwema. Lakini ukiona kinyume chake, wewe mtu akufanyia uovu, wataka mpaka na ulipize, tena wataka ulipize zaidi kuliko vile alivyokufanyia, hii ni alama ya kwamba wewe si mtu mwema. La tatu, wayuti sirran ma la yuti min alania. Jengine ni kwamba anatoa kwa siri mambo ambayo hatoi kwa dhahiri. Ina maana yeye wakati wa siri ule, wakati ambao haonwi, yeye hutoa sana kuliko akiwa na watu. Hutoa vitu vyake, sadaka zake kwa siri, anafahamu yeye tu, anafahamu yeye na huyo mwingine ambaye kwamba anayempa, lakini watu wengine hawafahamu. Jengine la nne, wa an yastura uyuba nnas, na kuzistiri aibu za watu. Pale anapomuona mtu ana aibu fulani, ana shida fulani, huwa anaiondosha aibu hiyo. Anapenda kuzistiri aibu za watu, na ili hali hataki watu wengine wafahamu. Kwa hiyo hayo, ukiona kwamba una moja katika hizo alama nne, basi ni kwamba wewe una harufu harufu kidogo ya wema, lakini lililo bora ni kupupia kuwa na sifa zote hizo nne. Kwa machache hayo yatosha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.